Kuu ya leo hii Juliet Kimemia, daktari. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu haki ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuzungumzia siasa. Tumepiga gumzo kweli kweli na tupo katika kumalizia mazungumzo haya, lakini kikweli ni kwa nini labda kwa wewe unadhani Uhuru anashambuliwa, na je, anafaa ajiweke vipi kama raia ambaye ni mstaafu ambaye amehudumia taifa zima?
Asante sana. Nikiangalia huo mswada wote inanipeleka back in time, vile multiparty iliingia Kenya. Chama yangu imara kama Simba ya KANU ikatolewa mamlakani 2002 and to date
Ndio.
kila elective season tunaona the same characters: Uhuru Kenyatta, Ruto, Musalia, Kalonzo, the late Baba, may he rest in peace, Akina Martha Karua, Charity Ngilu.
Amen.
These same faces tumekuwa tukiwaona kila wakati, mara wako pamoja, mara wametengana, mara wako pamoja, mara wametengana. So hii matamshi ya rais ya staafu ni kwa sababu tu hawako pamoja kwa msitu moja na wenye wanasema hivyo. Otherwise si kitu yenye mimi ninatilia maanani ati kama kitu serious ya kufanya niseme tutamama one term. Mimi mtu wa KANU, sisi tunasema we work with the government of the day, na sisi ni watu wa love, peace and unity.
Okay.
Nikiangalia the current situation, kuna uoga, kuna hofu in all the camps, na Uhuru Kenyatta ni ana rotate katika hiyo center because juzi tumeona ameenda amerestructure chama cha Azimio. Yeye ni chairman, ni chairman wa Azimio na akaenda aka replace the late Baba Uhuru Kenyatta, aka restructure, akapatia Secretary General Caroli Omondi, Martha Karua party deputy party leader,
Ndio. Kalonzo party leader.
Kalonzo party leader. Hapo ndipo shida iko. Hata shida iko Uhuru Kenyatta sijui party leader wa Jubilee, kwa sababu unajua Jubilee waliunda na William Ruto. So ukiangalia DNA ya Jubilee, it is URP TNA
URP TNA.
And others.
And
And others.
And 11 others.
Yes, so that is the fact. And the faces behind that ni Uhuru Kenyatta na William Ruto. That time they were in the same forest. Sahi wako different forest, then it is an issue. Ukiangalia TNA, okay, the first phase of devolution, TNA ndio ilideliver presidency, lakini hata haiku survive 2 years, wakaunda chama ya Jubilee so that ideliver presidency. Jubilee hata haiku survive 2 years, handshake ikakuja.
Kwa sababu ya muda, badala ya kuzungumzia historia hiyo, kuna swala lilizungumza jana katika ile simu ile kwamba vyama vya kisiasa vinalengwa sana kuvunjwa na UDA. Hii kauli unaiangalia vipi kwamba UDA inalenga kuvunja vyama vingine vyote viingie ndani ya UDA, kuvimeza vyama vingine, tutafikia kile tulichokitaka mwaka 1992 ya kuwa na multipartyism?
Hizo comments, to me they are very political. Hakuna mahali UDA inameza anybody. Kwanza UDA is struggling as a party saa hii, iko on the way to ICU in terms of being a popular party. So na umeona vile chungwa imekatishwa mara mbili, so blame game iko.
That party leader wa UDA ni yeye anafanya nini? Ni yeye anakata chungwa mara mbili.
Kama
So it is neither here nor there to me.
Higgins.
So hata vile sijui
Anaelekea ICU.
Cherargei vile amesema sijui benefits, eh? Hata namhurumia tu kwa sababu unaona sahii ile shida iko katika hii nchi ni Gachagua. Na Gachagua alitrainiwa kupiga rais na nani? Na William Ruto when Ruto was deputy. So sahii inafanya nini?
He's
He's
It has
perfecting.
a good student.
come home to roast. The student has perfected it. So hata hao vile wanafanya saa hii ati muswada nini, next year maybe or in 2 years if one term wins, people will be fighting them.
We will win.
Wacha Higgins akujibu.
Two term ikiendelea hata hawatakuwa wakifuatilia hiyo kitu ati kupunish Uhuru Kenyatta. So hii ni ya kusukuma two term.
Sababu ya muda, wacha sababu ya muda daktari, wacha Higgins akujibu.
Unajua hizi chama mbili zimenizunguka surely. Hata ukisema UDA kwa ICU, no, nasema ukweli, hata utafiti wote yenye imeweka chama zote bado UDA iko kwa top spot.
Ana work with the government of the day. Sasa
Hakuna chama imepita UDA number one.
Kabisa.
Na kwa siasa unapima na matokeo ya kisiasa.
inaelekea ICU.
Tumekuwa na very many by elections. UDA imeemerge at the top on the most. Wasema hawa Wakenya ni wajinga. So hapa hivi tukiweka mada, eka mada ya ukweli. Hakuna mahali UDA inaenda, na in fact UDA ndio ina expand kuliko hata vile ilikuwa. Ya pili, ndugu yangu hapa alisema tunaogopa Uhuru Kenyatta, hata bado hajaanza. Tulishindana na watu yote wakiwa upande moja na Uhuru akiwa rais na panga. Uhuru alikuwa president, alikuwa na Kalonzo, alikuwa na Matiang'i, alikuwa na Raila, alikuwa na nani, na tukawanyorosha. Sasa sisi kutuambia tunaogopa Uhuru Kenyatta, sijui ni jambo
Na nyinyi ndo marais.
Na mbona nduru?
gani. Namba ya pili, no, ni kisiasa, nimesema tu akikuja kisiasa tutamlima kisiasa.
Nduru za nini?
Ya pili, amesema pale kwanza ati nchi imerudi nyuma miaka 15. Na sijui anatoa wapi takwimu zake, maybe amejipikia kwa kichwa. Mimi ningemuuliza hivi, wakati Uhuru Kenyatta alikuja akasema ako na Big Four agenda, nini ilipick kwa hiyo Big Four agenda? Alitoka zero. Wakati Uhuru Kenyatta alianza kuongeleshwa social media, alizima mtandao akatoroka mbio. Hii serikali ndio serikali ya kwanza ambayo imeweza kuimplement manifesto yake. Hakuna kitu yenye tunatengeneza iko nje ya manifesto yetu. So walikuwa wamezoea kuweka manifesto ile ya experts, wanaandikia kila political party manifesto ambaye hata point moja four, walitoka 0 out of 4 of their own agenda they neglected. Sisi tulisema tutafanya housing, tumefanya. Tulisema tutaleta universal health coverage, tumeleta kwa mfumo wa SHA. Najua iko na changamoto zote, lakini at the peak of NHIF ilikuwa na watu milioni 7.
Napenda umesema umeleta na ina changamoto.
No, but nataka kukuelezea ndio uniambie, you see, no.
Kwa sababu ya muda zifanye kwa upesi kidogo Higgins.
Yeah, unaona at the peak ya NHIF ilikuwa na 8 million, 7 8 million. Wao Wakenya wengine walikuwa wapi? So mngesema NHIF ilikuwa inafanya kwa watu milioni 8. Watu milioni 40 walikuwa wapi? So saa ingine unaangalia changamoto. Wakati Rais Kibaki alikuwa, for example, ukienda university, alikuwa ameweka cut off point, qualification C+, lakini alikuwa analipia watu ya B ya point fulani. So kuna wengine kama huko unajiweza, unafanya kivyake. Hii serikali changamoto zinapata ni because kama uko qualified kwenda university, kila mtu analipiwa capitation. Kama uko qualified kukua kwa SHA, kila mtu anawekwa kwa SHA.
Sina muda, wacha akujibu kwa sababu muda umekatika.
Nilisema ya kwamba shida ya mtu yeyote ambaye anatoka katika hii serikali ya UDA akija hapa, waliomtuma ni kama hawamuelezi vizuri, so wanamwambia tu cha kusema, lakini wachunguzi. Hapa ni Standard Group, si ndio? Nyuma ya Standard Group hapa kuna affordable housing inaendelea.
Ndio.
Haikuanzishwa na Ruto, ilianzishwa na Uhuru Kenyatta. In fact, zile walilaunch za kwanza kwa kupaka rangi peke yake zilifanywa na Uhuru Kenyatta. Ya pili enda Pangani, hata sasa wameshindwa kuzimalizia. Boma ilianzia Pangani na ishakuwa na hakuna mwananchi alikatwa pesa ya housing. Zilikuwa zinaendelea. Umekuja hapa, umeona ukiona na jam kuna expressway. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa, Kenya was like a construction company. Na nimekuwa nikirudia mara, mara nyingi. Big Four agenda zilikuwa ni nini? Ilikuwa ni manufacturing, infrastructure, ni health, ni employment. Hizo zote nyinyi mliingia mkasimamisha. Shida ya hii serikali ilifanya hivi.
NHIF ilikuwa inahitaji 700 million. Wakaiaccelerate to 1 billion. Jopo ambalo lilikuwa limetengenezwa na Kinyua la kuangalia how to improve NHIF. 1 billion, wakaona hiyo pesa ni mzuri sana, wakaisimamisha na wakaifunga, wakaleta mfumo mwingine 104 billion ambao hata sasa haifanyi kazi. If tunge save 103 billion, sasa tungekuwa tunapata the best services because we only needed 1 billion. All right? Tukikuja kwa mambo ya masomo, wamekuja wamechange the entire education system. Wamesema sasa tunaangalia kama mko na
CBC ilianza
Nani
TV.
na
amebadilisha?
What sisemi CBC, nasema funding.
Kwanza waliweka CBC hawakuweka
I'm talking about funding. Wacha
funding model,
mashule.
nikuje kwa funding.
higher education funding model.
Unaangalia mwanafunzi akimaliza form 4 alikuwa anajua kuna HELB, anajua anapatiwa 40,000. Walikuja wakasema kwanza nataka kujua ama mko na TV ama kwenye ni mabati ama ni matofali, ndio tufikirie kama kulipa. Kabla wajue shule ishafunguliwa, watoto wamekaa, mnaletea mzazi 600,000 alipe atijua kuna TV. Mliassess kuna TV juu nyumba si ya matope. That is the worst thing that you can do to a generation. Jambo lingine wanasema mambo ya health. Uhuru alitembea kila mahali akiimprove hospitals. Hapa Mukuru kwa Reuben saa hii mali hakukuwahi fikiria kutakuwa na hospitali, kuna level 2 hapa hapa. Ukienda tasi, no, zimefunguliwa, no, containers zilifunguliwa na ziko na even maternity zingine.
Aliacha ikiwa hivyo na container za 10 million hazikufanya kazi.
So one thing that you did, na hili ndio kitu nasema watu wa UDA wanaambiwa wakuja waseme bila kupatiwa facts. Mlisimamisha Kenya in 2022. Mkaanza kureinvent anything development because you wanted your cuts in it. Angalia hii Rironi Mau Summit ilikuwa ni 200 billion. Sasa ni pesa ngapi? Na kwanza wanaenda hasara ya kulipa the previous contractor because mahali hakuna shilingi hamtaki. Ukiangalia kitu moja nataka uchunguze in your own time. Unaona hizi stadium zinajengwa. Kampuni ambayo ina supply chuma, the fabricated steel, ni ya nani? Iko hapa Isinya, ni ya nani? Ukiangalia hizi mijengo za affordable housing, who is supplying stones? Who is supplying cement? Angalia ni nani? It is not interest ya kufulfill manifesto. Hawa waliangalia wakaona hii manifesto ya Uhuru Kenyatta kushikanisha na ile ya 2030 tuziweke hapa and then tufanye biashara nazo.
Suseme ni nani? Unajua ukiweka
Na hiyo uongo ni wanapeleka mpaka international. Mpaka international mnataka kujenga refinery, hata mjaambie mwenye hiyo nchi tunataka kujenga refinery hapa.
vitu half baked,
That is the problem with this government.
ukiweka
Na hata sasa hivi ukiangalia venye tunaendelea, wanajidanganya kwamba 2027 watashinda. Hawatashinda. Nimesikia akisema ati tuliwashinda mkiwa kwa serikali, tuliwafanya. Sasa hii hata si Uhuru Kenyatta, Wakenya wenyewe wanaenda kuwatoa mbio.
Si wenu wa Nyandarua, tuwenu wa Kenya wenyu wa Olkalou.
Unasikia one term. Hii kitu tunaita one term, hata si ya hao wanasiasa wakubwa, iko
Jubilee will be a distant third.
Asante.
hapa na vijana.
Asanteni sana.
Unajua Jubilee will be a distant third in Olkalou. Na ni kwao nyumbani, number one.
Hata tuna shughuli na hiyo, tunaangalia 2027.
Number two, akikuambia maneno ya facts.
Ruto sijui ama atakuwa hata kwa hiyo election.
Hii Rironi Mau Summit ilikuwa lanes ngapi? Wacha tuanze.
Wacha na lanes.
Umepita, ngoja, ngoja kwanza.
What was the contract? Hata by the way, hata sasa hawajasign contract by the
Ngojea. Ngoja, ngoja.
Na tupeane nafasi kila mmoja
way.
Unaona
atoe
They have not even signed a
hii
hoja zake.
contract.
barabara ya Westlands. From Westlands to Rironi.
Na unipatie nafasi nitulize
From Westlands to Rironi. Ukiangalia kuna Kinoo kina nani Uhuru Kenyatta aliua because walikula pesa ya service lane. Ukiangalia hiyo barabara hakuna service lane.
Waliingia kama haijaisha wakataa kumaliza.
Hii barabara hapana, sikiza, sisi ndio tunaifanya.
Kwa sababu ya muda, huu ni mjadala ambao tutaendeleza zaidi.
Lakini next time leta mtu wa kufact check producer huko akisema issue inaangaliwa because naona hapa anaenda na half truths,
Tutarudi tena sasa tuangalie infrastructure.
Bila shaka tutafanya mjadala huo.
anaichukulia kama ukweli. Yeah.
Nichukue kauli yako ya mwisho,
Tutarudi tena.
ya mwisho.
alafu nitawarudisha tena hawa wawili baadaye.
Kwangu whether ni Uhuru Kenyatta ama William Ruto, mimi huangalia the presidency and the government. Na serikali is perpetual, haifikangi mahali inasimama. So kuna ile midterm plan yenye inaendelesha mijadala ya serikali, na within the midterm plan kuna ile inaitwa expenditure framework. So wanasiasa wawili ninataka kuwapatia homework kama you know, I'm a university lecturer na mimi ni msomi, niko na PhD ya entrepreneurship. Mwende tu muangalie how government works. That is number one. Number two, William Ruto was the deputy president. So together with Uhuru Kenyatta, wali midwife devolution. And to me, it has been a success. Last week, sijui ilikuwa Thursday, 29th, economic survey ilitolewa
Ilitolewa ndio.
na kusema kweli, we are doing not so badly.
Vile wanasiasa hao wa one term na two term wanataka kutuonesha. We are on a good trajectory as a country. So whether William Ruto is re-elected back or whether the term is one or not, hii trajectory haitabadilika. So
Daktari, sina muda. Ni kushukuru sana kwa kutoa kauli hizo.
huna muda. So tuache hii extremism, haitusaidii.
Asante.
Yes.
Kwa sekunde 30 tu, Higgins, kauli yako ya mwisho ni nini?
Mimi ningeambia Wakenya wasibebewe akili na wanasiasa, waekelee kila mada kwa meza, wasikize kila mtu anasema nini, wasikize sera ya huyu na ya huyu, waiweke kwa ratili, waangalie gani itageuza maisha yao. Na najua Wakenya si wajinga, wanajua vitu mingi sana.
Asante.
Asante.
Kagai.
Mimi langu la mwisho kwa sababu ya mada ya leo ni kusema tu wakati kulikuwa na referendum ya katiba mpya, nakumbuka mimi mwenyewe nikimuona mstaafu Rais Moi akifanya kampeni ya no, na alikuwa tayari amestaafu, na rais wa hiyo wakati alikuwa upande wa yes. So tusikuwe na selective memory na tumpatie kila mwananchi haki yake na uhuru wake wa kufanya siasa akitaka. Na Uhuru Kenyatta si lazima wamheshimu kama hawataki, lakini waheshimu katiba ya Kenya.
Bila shaka.
Hayo matamshi wanatoa yanawaharibia wenyewe, kwa sababu venye madam amesema, presidency is an institution. Unapopiga another office ambayo iko established kwa katiba, hii yako ni unaweka tena kwa kumulikishwa, itakukula wewe mwenyewe.
Asante.
Heshima muhimu.
Asante sana, niwashukuru sana kwa kuja studioni kuzungumzia masuala haya.
Lakini Moi alikuwa yes.
Tutazidi kuyazungumza kwa kina na kupata hayo ya ndani ambayo wameyazungumzia wao. Kufikia hapo, mimi sina la ziada na kushukuru sana kwa kutazama yanayojiri Jumanne hii ya leo. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.